Safi. Jamani ndugu zangu, kwanza mimi na furaha kubwa sana leo kuonana na ninyi. Najua wengi walitamani kuja, lakini kutokana na changamoto au majukumu wameshindwa kuja. Lakini hata sisi tuliokutana ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mnajua kwamba kila baada ya muda huwa tunapita kwa ajili ya kusikiliza kero na changamoto za wananchi. Kwa sababu kuondoka kwamba hapa ni karibu sana na ofisini, lakini watu majukumu yamewabana, wanashindwa kuja, au nauli ya bodaboda ya kuja ofisini nayo inakuwa changamoto. Lakini mwisho wa siku pia ni kazi yetu kuhakikisha tunakuja tunasikiliza kutoka kwenu changamoto ambazo zipo hapa Kisokwe, zipo Mazae kwa ujumla, ili tuweze kuzifanyia kazi. Kwa sababu inawezekana, unajua mtu ukimtuma anaweza akasahau kimoja au viwili. Basi viongozi wenu mmewatuma, wanaleta changamoto, lakini ni vizuri tukasikia kutoka kwenu. Hilo hasa ndio jambo lilotuleta. Lakini katika jambo lingine ambalo limenileta, nimekuja pia kuwatambulisha watu ambao wameletwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria. Najua kwamba kuna wengi hapa wanaenda wanashindwa kesi kwa sababu tu hawana uwezo wa kumlipa mwanasheria. Kweli si kweli? Kuna watu wengi hapa wanatakiwa wakashtaki, wana jambo linawasumbua, lakini wakifikiria tu kwenda kuandika maelezo polisi au kwenda mahakamani, mtu anachoka, anaamua tu bora amwachie Mungu. Kweli si kweli? Na hiyo yote ni kwa sababu tunakuwa tu hatuna uwezo wa kisheria au hatuna fedha za kuweza kumwajiri wakili au mwanasheria atusaidie kutupitisha kwenye msaada huo wa nyaraka za kisheria na kuhakikisha tu mambo ya kisheria yanaenda yanakaa sawa. Kuna watu wana kesi za mirathi, kuna watu wana kesi za mashamba, kuna kina baba hapa wahudumiwa watoto zao, kina mama wanatamani kwenda kushtaki hawana pa kushtaki. Lakini pia wakifikiria gharama za kutafuta mwanasheria, mtu anaamua bora amwache Mwenyezi Mungu. Sasa hayo katika mambo mengi anafanya watu wanakaa na manunguniko. Mtu anakaa na manunguniko, hana ya kuyapeleka. Lakini manunguniko yenu Mheshimiwa Rais ameyasikia, amejua kwamba kuna watu wengi wanatamani kupata msaada wa sheria, lakini uwezo wa kifedha umekuwa mdogo. Ameamua kuwaletea vijana ili wawape msaada huo wa sheria. Yaani badala ya kuajiri mwanasheria akusaidie kukupa msaada wa kisheria, basi amekuletea vijana ambao yeye anawalipa mshahara, nyinyi watawasaidia bure kabisa. Hapo vipi?
Napenda kuuliza, hivi sio tulikuwa na zahanati Mazae, ile shule yetu ya Mazae sekondari. Kwa sasa hivi sekondari na maana tumepewa na serikali. Je, sekondari yetu ya kata ya Mazae tutajengewa wapi na tunajengewa lini?
Ili ujenge lazima uwe na eneo kwanza, si ndivyo? Kwa hiyo tumelipokea sisi serikali tupo tayari kuwajengea shule, ila tunaomba mtupatie eneo la kujengea hiyo shule ya sekondari. Kupitia vikao vyenu vya vijiji, tunaomba mtuletee muhtasari, mkae mkubaliane, tupatie eneo la kutosha, tuletee muhtasari kwamba eneo limepatikana, na sisi kama timu ya miradi tutakuja kuliona tukilizika nalo.
Kana kwamba tukate mpaka wa Idilo na Kisokwe. Mpaka sasa tayari kuna utata, kana kwamba tayari kwa kaskazini tunapakana na Idilo, kwa kusini na Idilo, kwa mashariki na Idilo. Je, sasa huu mpaka huu hapa Kisokwe sasa ndo kisiwa cha katikati au serikali inatusaidia kivipi? Kwa kana kwamba
Kwa mujibu wa taratibu zilizopo mpaka sasa hivi za ramani za TAMISEMI, mpaka sasa hakuna mpaka wa kijiji cha Idilo na Kisokwe. Lakini kama mnafikiria kuja kugawa, mnaweza mkaandaa miutasari, baadaye mkaita wataalamu wa wilaya wakaja akawekea mipaka ile mnayoitaka, ili taratibu zingine za kupeleka kule TAMISEMI na kuja kutangazwa kuwa vijiji rasmi zije zifanyike.
Umeme, lakini sisi ni wageni ambao tumenunua maeneo sio siku nyingi na yako kwenye yamepimwa kabisa kiserikali, lakini kuna changamoto ya umeme. Kuna baadhi ya maeneo ambayo umeme haujapita na tumeomba TANESCO tupatiwe na sisi umeme, wakatuambia transformer ni ndogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba, kwa sababu taasisi zote ziko, kwamba tunawezaje na sisi kupata neema hiyo ya umeme, kwa sababu tayari
Mliwahi kusikia wakati fulani kulikuwa kuna ugeni kutoka nchi tofauti tofauti ambao mwenyekiti wake alikuwa ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ule mradi ulikuwa unaitwa Energy Compact 300. Mliwahi kuusikia huo mradi? Sawa. Upo na kwa sasa hivi Ndio ambao utatuletea umeme katika maeneo haya ambayo yanauzunguka mji wa Mpwapwa. Ule mradi ni kwamba tunautekeleza kwa kufuata wateja wote ambao wana majengo ambayo yana stahili kupata ile huduma ya umeme. Kwa hiyo tutapita mbali sana kwa kufanya survey na kila kitu ili tutambue wale wateja, tutapeleka ile idadi ya wateja tuliowapata mkoani na utatekelezwa katika mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo
kuna mradi wa maji unaitwa Magu, yani kata ya Mazae na Gulwe. Huu mradi serikali imewekeza pesa kwa ajili ya wananchi kujipatia maji, mwenye uwezo kuvuta nyumbani kwake, lakini pia kwa watu wa vitongoji kuna intake za kijiji wanalipia pesa watu. Lakini sasa inaonekana kuna utata, kuna baadhi ya watu wanakataza mitaro isipite kwenye maeneo yao kwa ajili ya mtu fulani kupata maji. Je, swali langu naelekeza kwa mamlaka husika. Mradi huu mtaro ukipita kwenye sehemu ya shamba la mtu au kiwanja, kuna fidia yote?
Naomba niweke rekodi vizuri, mradi sio Magu. Magu ni chombo kinachosimamia utoaji wa huduma ya maji katika kata zetu mbili. Mradi unaitwa Kisokwe Idilo Mazae. Baada ya kutoa utangulizo huo, nakumbuka kabla ya kuanza kutekeleza mradi huu tuliitisha mkutano ambapo tulikubaliana katika mkutano huo, na mtasari tunao na nyie mnao, na tulikubaliana utoaji wa maeneo itakapopita miundombinu ya maji bure, kwamba hatuwezi tukapitisha bombe tukatoa fidia. Ukiangalia
We mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika, Tanzania ya leo. We mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika, Tanzania ya leo. Imejengwa, imejengeka.
Shukuru sana kwa mkutano mzuri, mturuhusu tuelekee kwenye majukumu mengine, lakini mwenyekiti, hilo nimekuachia. Hilo nimekuachia wewe. Asante sana, naomba tufungie mkutano.